Madaktari wanaogoma wamesema ni Rais William Ruto pekee atakayeleta suluhu ya mgomo unaoendelea. Chama cha madaktari kimesema mazungumzo na wawakilishi wa serikali hayajafua dafu, huku wakilaumu serikali kwa kutokuwa na nia ya kusitisha mgomo. Brenda Wanga anaarifu kuhusu mgomo ambao umeendelea kuathiri maelfu ya watu, huku sasa maafisa wa kliniki wakijiunga na madaktari.
Kwa siku ya 20 sasa, madaktari wanaofanya kazi katika vituo vya afya vya umma nchini hawajakuwa kazini. Badala yake wamekuwa barabarani wakiandamana wakilalamikia dhidi ya mwajiri wao mkuu, yaani serikali kuu.
Tutaendelea na mgomo mpaka ile CBA ya 2017 ambao tuliafikiana those 7 years ago ikuwe itimizwe kwa kikamilifu.
Serikali iko tayari kwa mazungumzo ambayo yatazaa matunda. Wanafaa wahakikishe ya kwamba magavana ambao wako na rekodi mbaya kama hawa hawaingii katika vyumba vya majadiliano.
Mgomo huo wa madaktari wa pili ya aina hii tangu mwaka 2017 unaendelea kuathiri pakubwa utoaji wa huduma za matibabu na kuwakataza usaidizi maelfu ya Wakenya wanaotegemea huduma kutoka hospitali za umma. Familia ya Naaman Okoth inaishi Homa Bay na ni mojawapo ya familia zilizokosa huduma hizo muhimu. Binti yao anaugua ila hakuna wa kumhudumia. Hospitali hii kama zingine nyingi nchini zimesalia bila madaktari na sasa maafisa wa kliniki ambao ndio walikuwa tegemeo pia hawapo.
Alikuwa na shida kwa hapa kwa tumbo yake, alikuwa na heart problem. Sasa naomba, sina hata kitu, sina pesa.
Matumaini yao ni kusafiri kuelekea Kisumu au Nairobi kutafuta usaidizi, ila hilo halitawezekana.
Daktari waliniambia wanataka kupima, sijui hakuna 3 samples hapo inafaa apimwe, na hakupima hadi wa leo. Walituambia leo inafaa wapimwe, ikifika asubuhi daktari alisema sasa hiyo haitafanyika.
Taswira kama hii imeshuhudiwa katika hospitali nyingi, maeneo ya wagonjwa wakisalia mahame au hata kufungwa. Madaktari na maafisa wa kliniki wakisema mambo yatasalia hivi hadi pale serikali itakuwa tayari kuwasikiza na kutoa suluhu ya matatizo yanayowakumba katika sekta ya afya nchini.
Na sisi sikuwa hatuko tayari, tulikuwa kwenye mazungumzo, twazungumza kila siku, lakini kila siku ni maneno, hakuna vitendo. Twakalishwa, baada ya hapo kila mtu ashika njenda nyumbani, lakini hakuna natija ambazo kwamba zinapatikana kwa madaktari.
Telling them they're not employees of MTRH. In KNH, my colleague fell sick doing a ward round. She couldn't be seen in the facility where she works in. Who speaks for them? Shame. You study, you work. The same government that has sponsored you to go to school does not pay the school fees. So when exams come, you are frozen out of that exam. You repeat a whole year.
KMPDU na serikali zimekuwa zikikutana kutafuta njia ya kutatua masuala ibuka, ila hakuna mwafaka. Na sasa madaktari wanasema Rais Ruto anapaswa kuingilia swala hili.
Him who is to protect the Constitution. And in Article 43 of the Constitution is the one who every Kenyan has a right to access healthcare. When people who have been appointed in the offices or people who have been given jobs in different departments are failing, that it means the leader of the country has to come out and defend the Kenyans to get the healthcare.
Wizara ya Afya inasisitiza kuwa itaangalia upya makubaliano ya mwaka 2017 yaliyotiwa saini chini ya serikali iliyopita. Ila kwa sasa huenda mgomo huo ukaendelea kuleta hasara zaidi, kwani wataalamu wa maabara pia wanatarajiwa kugoma. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.